Unapoizungumzia game ya klabu ya soka ya Simba dhidi ya Yanga ni moja kati ya game ngumu sana na ni dabi moja kali ambayo inavuta hisia za wapenzi wengi wa soka Tanzania na hata Afrika kwa ujumla. Nilikuwa nikifuatilia baadhi ya rekodi kuona ni dabi gani ambazo zinaongoza kwa mvuto hapa Afrika. Nikagundua kwamba kwenye tano bora dabi ya Simba na Yanga ipo, na unaona kwamba ni mechi ambayo itakwenda kuwasisimua mashabiki sio Tanzania bali ni hata nje ya mipaka ya Tanzania. Kwangu mimi naiona mechi ya Simba na Yanga kama mechi ambayo itakuwa na tension kubwa sana kutokana na namna ambavyo imekuwa promoted nje ya uwanja, kwa maana ya vyombo vya habari, kwenye mitandao ya kijamii na hata kwenye makundi ambayo unakuta yamekaa yanaizungumzia game ya Simba na Yanga. Unaona kabisa watu wanaipa tension kubwa, hasa uwepo wa mtu kama Luis Miquissone kwa upande wa Simba na Benard Morson kwa upande wa Yanga. Kwa hivyo unaona kabisa ni mchezo ambao watu wanakwenda kuangalia vita kati ya Simba na Yanga, lakini pia wanaangalia vita kati ya Benard pamoja na Luis Miquissone. Kwangu mimi natarajia kuona game nzuri sana kwa pande zote. Kwa namna ambavyo Simba wamecheza kwa siku za hivi karibuni, unaona ni timu ambayo iko organized, wanacheza, wanatengeneza mashambulizi ya kutosha na hata yale mashambulizi wanayokuwa wanatengeneza, unaona kabisa ma strikers wao Meddie Kagere pamoja na John Bocco wanazitumia nafasi wanavyozipata inavyotakiwa. Lakini hata kwa Yanga pia hali yao ya mchezo iko juu, hasa kwenye michezo mitatu iliyopita yote wamefanikiwa kupata ushindi baada ya kutoka kwenye dimbwi lile la suluhu. Kwa hivyo unaona kabisa kuelekea mechi hii ni mechi itakayokuwa ngumu na yenye ushindani. Ubaya wa mechi ambazo zinakuwa na tension kubwa ni kwamba pengine unaweza kwenda kwenye sehemu ya kuangalizia mchezo ama uwanjani ukitegemea kwamba utaona kitu kikubwa, lakini unapoenda kufika unakuta ni kitu cha tofauti sana. Lakini kwangu mimi kuelekea mchezo huu sioni kama hilo litatokea kwa namna ya vikosi vyote vilivyo. Nikiwaangalia Simba ni timu ambayo imekuwa ikistruggle inapokutana na timu ambazo zina push mashambulizi ambayo yanakuwa na intensity kubwa, kwa maana ya kuwafanya Clatous Chota pamoja na mchezaji mwenzake anayekuwa amecheza naye kwenye eneo la kiungo cha ushambuliaji aidha Hassan Dilunga ama Flaga Viela wawe wanacheza chini zaidi kwa maana ya kukaba. Hii inawafanya mipira ishindwe kumfikia John Bocco ama pengine Meddie Kagere. Lakini ukiangalia kwa klabu ya soka ya Yanga ni aina ya timu ambayo mara nyingi sana ukiangalia ni timu ambayo inacheza sana chini, kwamba inamsubiri mshambuliaji awashambulie alafu na wao waende kumshambulia kwa staili ya kushtukiza. Sasa hili linaweza kuwapa shida. Unacheza dhidi ya klabu ya soka ya Simba ambayo ina viungo wakorofi kama Clatous Chota pamoja na mwenzake Hassan Dilunga ama mwingine wakati mwingine Flaga Viela. Unakaa chini, unawapa nafasi ya wao kushika mpira, kuangalia wapige pasi namna gani ili iweze kupasua ile backline yako, inakuwa ni kitu ambacho sio kizuri. Lakini kwa siku za hivi karibuni nimeangalia baadhi ya maingizo ya mwalimu wa Yanga kama Mohamed Issa, amekuwa akicheza vizuri sana, anaisaidia timu kukaba, lakini kwa wakati huo huo anaanzisha mashambulizi. Nafikiri atakuwa ni mtu sahihi kwa mechi kama ya Simba na Yanga, kwa maana ya kujaribu kuwa push kina Clatous Chama pamoja na Hassan Dilunga wakacheze katika idara ya kiukabaji zaidi kuliko kupata mipira na kuwa huru kutengeneza mashambulizi. Kama mwalimu wa Yanga atashindwa kubadilika kwa hili, basi naona kama vile hatakuwa akiruhusu adhabu kutoka kwa klabu ya soka ya Simba. Lakini hata mwalimu pia wa klabu ya soka ya Simba bado anayo option zaidi, anao watu ambao kiukabaji wako vizuri, mtu kama Sharaf Shiboub, lakini mtu pia kama Flaga, japokuwa muda mwingi huwa anaonekana akiwa kwenye eneo la ushambuliaji, lakini pia ni mzuri kwenye swala la ukabaji, anaweza akamtumia na kuleta matokeo chanya kwa klabu ya soka ya Simba. Lakini kitu kingine ambacho nakiona, mechi ya Simba na Yanga imekuwa ni mechi ambayo inakuwa mara nyingi inaibua vipaji, kwamba sisi tunakwenda kutazama mchezo tukiwa tunawaangalia wachezaji fulani, lakini unapofika ndani ya uwanja anatokea mchezaji mwingine ambaye anakuja kukusurprise. Nikiwa naongea hivi nafikiri watu watakuwa wanamkumbuka mtu kama Beno Kakolanya, ni mtu aliyeenda kuwa surprise mashabiki na wapenzi wengi wa klabu ya soka ya Simba kwa performance yake kwenye dabi ambayo ilimalizika kwa 0-0 pale uwanja wa Taifa. Lakini ukirudi pia unamtazama mtu kama Balama Mapinduzi ambaye dabi iliyopita alionekana kung'aa sana kwenye eneo la kiungo, yeye pamoja na Mohamed Issa walionekana kucheza vizuri. Kwa hivyo tunaweza kwenda kwenye mtanange huu tukimwangalia zaidi Benard pengine na Luis Miquissone, lakini tukaenda kukutana na watu wapya, watu kama kina Jafari Mohamed ama pengine kina Juma Abdul kwa upande wa Yanga, lakini pia watu kama kina Kapombe na Shabalala ambao wamekuwa wakicheza vizuri, lakini kuelekea kwenye mchezo huu wanakuwa hawaongelewi. Kwa hivyo mchezo utakaochezwa kati ya Simba na Yanga ni mchezo unaotarajiwa kuwa mzuri na wenye uwezo wa kutazama kwenye TV wakatazame, lakini Hata wale ambao watataka dondoo zaidi kuelekea mchezo huu, basi tukutane kwenye kipindi chetu cha Sports Review hapa hapa 104.9 Radio Mbiu Sauti ya Faraja.